Kuna tamasha ambalo linakwenda kufanyika pale Washington DC. Itakuwa ni Mei 24 mwaka 2024, ambalo litahusisha wasanii kutokea ndani ya East Africa, lakini pia hii hapa inaitwa Colors of the East Africa Festival. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii ambaye ametajwa kutokea Tanzania, yuko Nandy pia The African Princess kutokea Tanzania, lakini kuna jamaa ambaye anaitwa Nelson Amazing ametajwa pia kutokea Tanzania. Huyu ni choreographer au sio bana? Ni dancer huyu au vipi bana? So ametajwa pia atakuwepo kwenye hapo tamasha kutokea Kenya pale. Namuona Otile Brown, namuona Nyashinski kutokea Kenya pia, namuona Vegas yuko pale pia kutokea Congo, namuona Innoss'B kutokea Ethiopia, namuona Lige Mike, wengine kibao kutokea Zambia, kutokea Burundi na Imani pia kutokea South Sudan. Nandy ameshare hapa cover kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika, "For the first time African presence on the biggest stage in Washington DC at Capital One Arena for the East African Festival Colors," au sio bwana? Nasemaje? Da pre-sale tickets start on March 25, nunua ticket, mambo ni pambe, ameandika Nandy, au sio? So kwa mara ya kwanza Nandy bwana anaenda kufanya vitu vyake kwenye stage kubwa sana nchini Marekani kupitia tamasha la East Africa Festival ambalo litafanyika hapo Washington DC. Okay, sasa kuna hizi hapa comment ambazo wengi wamempongeza Nandy. Huyu anasema kumbe Tanzania kuna msanii anaitwa Nelson, nimevunjika moyo kabisa. Jamaa of course harakati zake anazifanya nchini Marekani, lakini sio msanii, umeelewa? Yeye ni dancer kama alivyo Angel Nyigu, lakini pia anapanda kwenye matamasha tofauti tofauti nchini Marekani kwa ajili ya kuburudisha kama ili hapa. Huyu hapa anasema the only female, wow, bravo my country Kenya, usio bana. Okay, huyu kutokea Kenya amempongeza Nandy kuwa ni moja kati ya wanamuziki wa kike kutokea kwenye ili hapa tamasha. Huyu hapa anasema congrats African Princess. Huyu anasema ukarudi na kolabo hata tatu hivi au vipi? Anasema hongera sana Nandy, umebarikiwa. Huyu amemtagi Innoss'B, fanya kolabo na Nandy azidi kutembea nchini Kongo, au sio? Congrats Nandy. So ndio hivyo, watu wengi wamempongeza Nandy, lakini Simba la Masimba Dangote jina lake ndio kubwa kabisa la kwanza pale, au vipi bana? So tuone pia Nandy na Diamond wanatajwa pia ni kati ya wasanii ambao watatetemesha ili hapa tamasha, kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kutokea ndani ya East Africa. Bwana, hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Allen Sniper, but for now I'm fade out.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.